Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mechi kubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Kagera Sugar. Kagera Sugar atakuwa kwenda kucheza mechi ya mzunguko wa 15 dhidi ya Simba Sports Club. Fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, yani Disemba 21 majira ya saa 10 jioni, ambapo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Kagera Sugar wapo katika nafasi ya 14 wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo miwili pekee, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo saba. Kagera Sugar wamefunga magoli 8 huku wao wakiruhusu mabao 14, yani goal difference ni mabao 6, wakiwa na alama 11 katika nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Kagera Sugar wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba ama mnyama Simba Sports Club ambaye yupo katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Simba wamecheza michezo 12, katika michezo yao 12 wameshinda michezo 10, wakipoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 24 na wao kuruhusu mabao matatu, yani goal difference ni mabao 21, huku mnyama Simba akiwa na alama 31 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head, Simba na Kagera Sugar katika michezo 19 ya mwisho ambao wamekutana, basi Kagera Sugar ameshinda mara 5, sare ikiwa ni michezo miwili, na Simba ameshinda mara 12 katika mechi ambazo wamekutana na Kagera Sugar. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo kwa upande mwingine zinafanya vizuri, ndio maana zipo katika ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, ama ni Mtanzania, ni mshabiki wa Simba, unaamini Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Kagera Sugar? Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, kwa sababu ni mchezo muhimu, mchezo mzuri ambao unavutiwa na watu wengi wanasubiria kuona. Kwa hiyo like video yetu kama unaamini mnyama Simba atakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Kagera Sugar. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kufanya press conference na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni mchezaji Valentine Noma, ambapo Valentine Noma tunafahamu wote ni fullback ambaye anacheza vizuri eneo la ubavu wa kushoto, lakini mchezaji huyu tunaona za ndani kabisa alipata majeraha katika mchezo wa Simba ambao alitoka kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ken Gold. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu Valentine Noma anakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred. Sababu za Ayubu Lakred kukosekana ni kwamba tayari Simba wamemuondoa kwenye mfumo wa kuitumikia klabu ya soka Simba golikipa Ayubu Lakred, kwa sababu mchezaji anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu tayari ameshaweza kuwekwa katika system kwa ajili ya kuanza kuichezea klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona kwa upande mwingine golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred atakwenda kukosekana, lakini nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa kwa sababu za kiufundi ni golikipa Aishi Manula, mchezaji Omar Ali Omar, bila kumsahau Saleh Karabaka na Valentino Mashaka Mashaka na David Kameta Duchu. Wachezaji hao watakosekana kwa sababu hawapo katika game plan ya mwalimu mtaalam Fadlu Davids. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Nini maoni? Ni mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.